Na Real Bamako, Yanga mnapata sare ugenini. Kwanza ulikuwa ni mchezo namna gani? Je, matokeo ya mchezo huu mmeyapokea kwa mikono miwili au bado kuna kinyongo? Mwanaonekana kama vile hauna furaha hivi.
Matokeo ni niseme kwa upande wangu mimi ni mazuri kidogo, ni mabaya kidogo. Kwa sababu hii mechi kama tungepata pointi 3, maana tulikuwa tuna 100% ya kwenda.
Kwa nini?
Lakini sasa hivi tunaanza masuala ya kuanza kurudi, tumuombe Mungu. Mechi fulani tushinde na fulani tushinde. Kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi. Kwa sababu hii mechi kama tungeshinda, tungekuja nayo hapa nyumbani, tungemfunga tungekuwa na pointi ngapi? Pointi 9. Kwa tunaenda. Na shughuli kwa maisha. Lakini sasa hizi tuna mzigo. Wewe hapa tumfunge, utafute mechi moja pia. Mwarabu hapa afe au Kongo. Twende kule Mazembe tumfunge. Ni kitu ambacho inahitaji yani imani ya haraka haraka. Imani ya haraka haraka na kumwomba Mungu. Ila mimi niendelee kuomba mashabiki wa Yanga, kwa jamaa tunarudi nao hapa. Hebu tujae kwa wingi, tujae kwa wingi, tulete hamasa kwa wachezaji wetu sababu mzigo bado upo mkubwa, ni mwingi mwingi sana. Tuna mlima mkubwa. Sio umeelewa? Yaani imani yetu inatakiwa iangukie saa hizi kwa TP Mazembe, huyu atumfunge hapa au Mwarabu hapa afe. Umeelewa?
Kwa namna ulivyotazama goli liliporejeshwa, unadhani shida ya Yanga hasa iko wapi kwenye mipira ya kutengwa pamoja na kona?
Chengine kinachoumiza zaidi, makosa ni yale yale. Yaani makosa yanajirudia. Yaani unaona kabisa wanasema kwamba makosa tumeyarekebisha, lakini unaona mwisho wa siku yanajirudia tena. Sasa inakuwa ni haileti maana. Ya nini maana tumerekebisha? Kwa sababu ule mpira umepigwa, mtu anaruka mwenyewe mpaka anaingiza kichwa ndani, goli. Tumeelewa? Alafu ukiangalia dakika ndo zinaumiza. Kwa sababu mpaka mwenyewe kule walishaandika kabisa Yanga pointi 6. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wakaja wanabadilisha pointi 4. Inakuwa ni unaona kabisa inaumiza, inaumiza, inaumiza.
Unadhani changamoto iko wapi sasa? Kwa sababu makosa ni yale yale, changamoto ni benchi la ufundi au wachezaji wenyewe?
Mimi naamini benchi la ufundi lipo sahihi. Shida ni wachezaji wenyewe, kwa sababu wewe mwalimu anaweza kufundisha ukamuelewa, lakini mwisho wa siku unaweza ukampuuzia au ukachukulia tu yani reaction ya kawaida kusahau. Kwa hiyo wachezaji wenyewe hebu wasimame, wajitambue kwamba eneo fulani mpira uko eneo fulani, hebu tujaribu kuwa yani makini kuondoa hatari golini. Lakini tukiwa hivi tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaumizana.
Unadhani sababu ya Mudathiri ya Aucho kutoka nje dakika za kipindi cha kwanza mwishoni kabisa iliathiri kiungo cha kati cha Young Africans?
Mimi naweza kusema kwamba yani hapo umesikia? Yani hapo ile sabu kwa upande mwingine ni asilimia chache sana. Lakini kocha anatakiwa amuingize mtu ambaye wa kuzuia nyuma, kwa sababu Mudathir haya alikuwa wewe ukimwangalia dakika zile ambazo Juma Shabani alikuwa kabisa, ni unaona kabisa Juma Shabani kapotea, lakini Mudathir haya anaenda mpaka kumkabia huko. Sio umeelewa? Kwa hiyo kumuingiza Mauya ni kurudisha mpira nyuma, kwa sababu Mauya mpira wake mingi ni back pass. Back pass akipata anatoa, na akitoa yeye anaweza akapoteza. Kwa hiyo niseme kwa asilimia chache sana, ila makosa ni yale yale.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa leo unakipa asilimia ngapi? Unaridhika nacho pia?
Mimi niseme Aziz Ki kama anaanza kudrop. Kwa ni kitendo cha kujitambua. Yaani anatakiwa afanye kazi iliyomleta Tanzania. Kwa sababu sisi tunaamini Aziz Ki anatakiwa yani wa moto kweli kweli. Sio Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki wa Sekimimosa alikuwa wa moto. Lakini kama Aziz Ki makali yake anaanza kupoa. Kwa hiyo anatakiwa discuss arudi uwanjani afanye kazi.
Kwa namna umetazama mechi hizi tatu za kimataifa, unadhani kwenye dirisha kubwa la usajili maeneo gani hasa unatakiwa msajili au mpiki kuongeza watu ambao watakuwa na nguvu zaidi?
Hapo mimi naona kwa Yanga hii mapungufu ni madogo madogo sana, yani sana. Ni kitendo tu cha mwalimu mwenyewe kukaa chini kudiscuss.
Kama yapi?
Kama unajua kwenye mpira wa kona bao hapo kuna tatizo, kwenye mtu wa kumwaga maji bado unamuona kabisa ni yani kama Morocco anaingia, lakini ile mpira yake inakuwa haifiki sehemu husika, inapotea. Kwa hiyo ni maeneo hayo machache machache tu.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.